Bwana Yesu asifiwe. Kuna value fulani, value yani valeur yani heshima ya toilet paper imepanda sana juu leo, na kwenda sokoni unatafuta toilet paper zinashindwa hata kupatikana. Na hands sanitizer, na pia mwingine amepanda bei sana ama mwenyewe aonekane sana ni maji ya kunywa. Lakini kwa wote kuna mmoja ambaye watu wamefukuzia kutafuta sana ni toilet paper. Mpaka leo niko najiuliza coronavirus na toilet paper kuna mahusiano gani hapo katikati? Niko nashindwa kuelewa mpaka leo. Unaenda Walmart chakula unakipata, vingine unavipata, lakini toilet paper hauzipati. Najiuliza hiyo mahusiano yao wawili imetoka wapi, toilet paper na coronavirus? Secondly, ningesema ya kwamba hii imenifunza kitu katika ulimwengu wa kiroho, kusema ya kwamba kila kitu kina wakati wake, kila kitu kinakuwa na valere wakati wake. Nakumbuka pia siku za nyuma huko, nakumbuka siku za nyuma sisi ambao tulikuwa makambi, nakumbuka siku za nyuma sisi ambao tulikuwa makambi, mtu ambaye akizaa mtu mlemavu ndani ya familia alikuwa anaonekana kama, yani kama kuna kitu kimepungua kwake, labda yani mtu tu akibahatika amezaa mlemavu kunakuwa jambo fulani, yani ndani ya familia anaonekana tu kama haiko sawa. Lakini vipindi vya nyuma hapo 2010, 2009, 2011, 2000, yani katika makambi kuna kitu kiliibuka ambazo zilikuwa zinaitwa kesi za walemavu kuja nchi za Ulaya kama vile Canada, huko Marekani, wapi. Yani ukiwa na mlemavu katika familia yako, ikafika hatua ya kwamba watu wakaanza kuweka urafiki na zile familia ambazo zina walemavu, kwa sababu kesi zote zilikuwa zinaelekea wale watu ambao wana ulemavu hiyo wakati. Kwa hiyo nakumbuka kabisa sisi ambapo kama mama yangu kwa sababu ni mlemavu, hiyo wakati tulipata wandugu wengi sana wanakuja tuwachange kwenye fomu. Yani ikakuwa kama kituko kingine, walemavu, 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 wengine mpaka wakasafiri kwenda kuchukua walemavu ambao walikuwa wamebakia Kongo kule kuingiza kwenye makesi ya kwamba, yani ikakuwa hivyo. Sasa hiki ni kipindi pia cha coronavirus, unakwenda kujikuta kuna, yani kila kitu tu kina wakati wake, kuna mvumo fulani unakuja na unapita, mvumo unakuja na unapita. Lakini shida ni heshima ambayo toilet paper anapewa. Unakwenda kwenye masoko kama Walmart, Kroger, wengine ambao wana soko zingine kule, unakwenda kujikuta hazionekani. Lakini hata kama ziko shida kuonekana, kazi yake ni moja tu, toilet paper, kutoa uchafu, kupanguza uchafu. Hata kama ana valere kubwa sokoni, lakini anapofika kwa nyumba, kazi yake ni kutoa uchafu. Kazi yake ni kukaa wapi? Kule kuchoo kule. Kwa hiyo kuna watu pia katika maisha wanaweza kukutafuta kwa bidii, jasho zinatoka kabisa wakikutafuta, lakini wanakutafuta lengo lao wakutumie kwa njia ya uchafu. Wanafanya bidii sana kukutafuta, unakuwa empatikanable kwao. Wanasema maneno ya kukubembeleza, wanatafuta wewe njia zote, lakini lengo ni moja tu, wakutumie kama uchafu. Hilo ndio lengo muhimu la kukutafuta. Usizani kila mtu ambaye amekutafuta amekuonesha uko na valere sana, Ya kwamba atakwenda kukuweka mezani. Hapana. Kuna wale wanakutafuta ili wakutumie kama vile uchafu. Toilet paper leo ametutoa jasho kabisa kumtafuta, lakini tukimpata tunamwelekeza chooni tu peke yake, hakuna kazi nyingine. Kwa hiyo hata kama ametusumbua kumpata kwenye masoko tofauti tofauti, ajue lengo lake ni moja tu, toilet paper ndo jina lake. Ina maana yeye hata tukimpata, hata akitusumbua, ni chooni tutampeleka. Secondly, napenda nachukua vipindi fulani fulani, sio tu kimoja. Kuna mwingine anaitwa Choo. Choo pia ni mwanafamilia mwenzetu. Choo ni mwanafamilia mwenzetu ambao tuna, kwa njia ya kifupi acha niseme Mavi ni mwanafamilia mwenzetu. Naye huyu Mavi ameumbwa na Mungu, sio kwa sababu ana harufu mzuri. Ameumbwa na Mungu, akiumbwa kwa harufu mbaya sana, lakini ni mwanafamilia mwenzetu. Na asipokutembelea unamuita daktari wako, unaita daktari kuuliza kwa nini huyu mtu anitembelee. Kwa sababu ni mwanafamilia, ni lazima au anakutembelea kila wakati. Na kuomba msaada wake wa kukutembelea sio ya kwamba anakuja na harufu njema kwako. Kila wakati anapokuja anaharibu mazingira. Lakini ambacho kinanishangazaka sana, kila wakati tunapojenga nyumba, nisikilize vizuri, kila wakati tunapojenga nyumba tunamwekea pia naye chumba huyo Mavi. Kwa hiyo tukijenga hata li nyumba likubwa, kama vyumba vyake havijapatikana, hakuna mtu ambaye atahamia pale. Wanasema haijatosha kwa sababu chumba cha huyu ndugu akija kuwa tayari. Kwa hiyo ni mwanafamilia mwenzetu, hata kama ana harufu mbaya, ni mwanafamilia mwenzetu. Nini napenda kusema kupitia hilo neno? Napenda kusema ya kwamba katika familia kuna watu ambao hawahitaji sana kivile, lakini ni muhimu, ni watu muhimu sana kwako. Ni watu muhimu sana kwako, ama ni mtu muhimu sana kwako. Acha nikwambie jambo lingine kwa wale watu ambao wanadharauliwa katika familia. Wakati vita vimefika katika nchi ya Kongo, wakati vita vimefika, mimi nilikuwa tu kijana mdogo napanda hivi. Wale watu wote ambao walikuwa wanaonekana watu wa valere mu kijiji chetu, watu wenye maduka makubwa, watu wenye biashara vikubwa, wasomi wote, na kuambia wote walichukua mizigo wakaanza kukimbia. Lakini wale ambao walikuwa wanaonekana katika kijiji ni mayanke, wagangi wagangi, wavuta bangi, wakunywa pombe. Ndugu yangu, acha nikwambie, hii ni true story. Hao watu ndio walisimama wakanawa ile dawa ambayo mnasikiaka dawa ya wamajimaji. Yaani walijitoa na ile ugangi yao yote, wakanawa na kuanza kuprotect familia. Watu wakaanza kukimbia kuvuka Matanzania, wapi wenyewe wakaanza kuprotect. Lakini wale watu wote ambao walikuwa wanaonekana wa muhimu sana, wote ndo hao walianza kukimbia na mafamilia, kukimbiza mili yao isiumie. Nakumbuka hiyo wakati tulikuwa ndani ya kijiji chetu, hiyo wakati tulikuwa na watu kama Wepape Komeka. Epape Komeka alikuwa mvuta bangi tu, kila mtu anamuona mtu wa kawaida, lakini ndio watu walitetea watu ili familia zisiuawe, zipate namna ya kuvuka na kuvuka Matanzania ama kukimbia katika nchi zingine jirani. Somo langu la leo nilikuwa napenda tu kukuonesha ya kwamba kila kitu kina valere kwa wakati wake, na kila mtu anafaa kwa wakati wake. Na katika maisha tena, nirudie tena na tena kwa wale ambao wangali wanaingia sasa hivi, usisamini huyu kuliko huyu ama kile kuliko hiki. Kila kitu ni cha maana ndani ya kona yake. Na Mungu nampenda sana. Nampenda sana. Kibiblia imesema kwa lugha mzuri sana, nisikie vizuri. Ukinikwepa kwepa utaelewa pointi. Kwa lugha mzuri ya kitabu cha mwongozo ambao nasema Biblia GPS ya Wakristo, Biblia imesema ya kwamba Mungu wakati anabariki dunia, anabariki watu wote ambao wako ndani ya dunia. Biblia inasema mimi ni Mungu ambaye nabariki wema na wabaya. Nifate vizuri. Wakati Mungu anabariki ama anaponyesha mvua duniani, mvua ya Mungu hainyeshake kwa Wakristo tu ama wale ambao wameokoka tu. Mvua ya Mungu inanyesha kwa walevi, washarati, wachawi, kwa kila kiumbe ambacho kiko duniani kinapataka mvua ya Adonai Mungu wao ambaye ni muumbaji. Kwa nini Mungu afanye hivyo? Kwa nini asinyeshe mvua tu kwa watu wazuri na wale wabaya wakome kabisa wasipatake mvua tena? Ama jua linapokuja, jua linapoangaza, liangazie tu Wakristo wale ambao wameokoka, wale ambao wamekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Mungu afanyake hivyo. Ni baba wa wote. Anafanya wakati anabariki, ananyesha mvua, ananyesha kwa wote kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ningependa kusema ya kwamba kama Biblia imesema hivyo, inajua Biblia inajua ya kwamba katika dunia kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Biblia inatambua kama katika dunia kuna watu wazuri na kuna watu wabaya pia. Kwa hiyo sijue jirani yako kama ni ule mzuri ama ni ule mbaya. Sio mimi nasema. Biblia imesema Mungu anaponyesha mvua, unyesha mvua kwa watu wema na watu wabaya. Ina maana hao watu wabaya hawana kartie yao. Hawana kartie yao, hawana mkoa wao, hawana state yao, tunachangana nao. Kati yetu vile vile tunavyoemea sokoni ndo muna watu wabaya mule mle na muna watu wema mule mle. Vile vile tunavyoingia kanisani, mule mule ndani ya kanisa ndo tunakuta muna watu wema mule mle na muna watu wabaya mule mule ndani ya kanisa. Kwa hiyo hautasema wajengewe mahali pao, hapana. Tunachangana, sisi wote ni mchanganyo. Ndio maana mvua inaponyesha inatunyeshea wote, jua linapoangaza linatuangazia wote. Lakini sijue jirani ambaye umekwenda kukutana naye ni jirani wa aina gani, ni ule mbaya ama ni ule mzuri. Nikasema ya kwamba mavi ni mwanafamilia mwenzetu, hata kama ananuka ni mwenzetu, tunaishi naye ndani ya nyumba moja, katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, katika steti zetu, katika mikoa yetu, tunaishi na huyo ndugu hata kama ana harufu mbaya. Kwa hiyo ni mmoja mwanafamilia mwenzetu. Kwa hiyo na mimi sijue mtu ambaye umechangia naye mkoa anakusumbua namna gani, sijue mtu ambaye ni jirani yako anakusumbua namna gani. Jua ya kwamba hata kama ana harufu mbaya, siku moja atakuwa wa muhimu sana kwako. Siku moja atakuwa wa muhimu sana kwako, kwa sababu asipokutembelea utamuuliza daktari, kwa nini huyu mtu haji? Unajiuliza nini anakuja kufanya, lakini asipokuja unasumbua daktari. Daktari anaanza kupatia maelekezo, kunwa ndimu, kunwa machungwa, uregeze tumbu, labda atakutembelea, mambo kama hayo. Ujiuliza anakuja kwa nini? Kwa sababu anapokuja haji na harufu mzuri, anakuja kuharibu mazingira tu, lakini unamuhitaji katika maisha, unamuhitaji katika maisha. Kuna mtu anaweza kukusumbua miaka na miaka, lakini huyo anayekusumbua miaka na miaka ndiyo daktari wako wa kesho, ndiyo askofu wako wa kesho. Watu ambao nimewasumbua mimi kwa ushuhuda wangu katika maisha yangu, nimewasumbua wakati nakomaa, niko kakijana, nimesumbua watu mpaka karibu kunilaani. Lakini leo maisha yangu imebadilika. Leo wanaponiita wananiita baba. Leo wanaponipigia simu wanasema papa, hapa tufanye nini? Mimi ndo naanza kuwapatia maelekezo ya maisha. Kwa hiyo usidharau mtu vile alivyo leo. Usidharau mtu vile alivyo leo, hata kama ananuka, kesho utamuhitaji.
Utamhitaji kesho. Kwa hiyo vile nilivyo leo, vile alivyo leo, sio vile atakuwa kesho. Maisha inabadilika. Kwa hiyo message yangu ya jioni leo ni kusema ya kwamba Mavi ni mwanafamilia mwenzetu, hata kama ananuka, kwa sababu asipokutembelea utauliza daktari, kwa nini huyu mtu haaje kwangu? Heshima ya toilet paper hapa ni kubwa leo, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Nikirudia maneno yangu kwa wale ambao wangali wanaingia leo, nimesema ya kwamba nilianza kwa mfano ambao umepita miaka ya nyuma huko 2010, 2009, 2008, 2011 mpaka hapo nyuma kidogo. Nikasema vile kesi za kuja Ulaya za walemavu ambazo zilivuma katika makambi. Yaani ukiwa na mlemavu kesi yako inawekwa kipawa mbele, mpaka kila mtu anaanza sema, anaanza tafuta wapi mlemavu anapatikana ndani ya familia ili amuingize kwenye fomu. Lakini vipindi vya nyuma, miaka ya nyuma, ndani ya familia ukikuta mtu amezaa mlemavu, mtu ni mlemavu anaonekana kama haiko sawa, hana akili sawa. Lakini kuna wakati hizo kesi za walemavu zilivuma, walemavu wakakuwa kuchata. Kwa hiyo napenda kuambia tu watu kila kitu kina wakati wake. Wakati za nyumbani kule kuna wakati kolera inavuma, watu wanakufa na diare, watu wanakufa, inapita. Kanangwa imekuja. Kwa hiyo hata hiki kitapita. Kuna wale kweli wameondoka na wengine wataondoka, lakini tu tunajua kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Hilo tu ndo la maana kwangu, na usidharau mtu vile unavyomuona, heshimu kila mtu. Kwa hiyo wale ambao wangali wanaingia, tutasaidiana ku naona watu mpaka sasa bado wanaingia kusikia. I don't know vile nitaendelea, sijue. Okay, jambo ni hili summary, yani brief, ni kusema nilikuwa nasema hivi, heshima ya toilet paper, hata kama anatusumbua leo, ajue mahali pake, lokasio yake toilet paper ni kule kuwese. Ni kule kuwese. Kumupata hivi ni shida, lakini tunapompata ana mahali pake. Nikasema mfano huo ya kwamba kuna watu wanakutafuta katika maisha leo. Kuna watu wanakutafuta kwa bidii, kwa maneno mazuri. Kuna wengine hata anakuambia napenda nikuoe, lakini lengo lake sio kukuoa, lengo lake akutumie tu kwa bezwe fulani na akutupe kabisa. Kuna wengine ananyeshewa hata na mvua, anakuja anakutafuta, anakuambia hakika nitakuoa, lakini ukiangalia vizuri ndani, siri yake ya moyo sio ya kwamba nitaoa huyu binti. Lengo lake anakutamani unapopita, ile wanasema eros love, yani ni mapenzi ambayo inachemsha tu mwili kama chemical, mwili unachemka. Anaanza kuplani ni namna gani nitapata huyu binti, ni namna gani nitapata huyu binti. Akikupata, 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 bezwe yake inaisha kabisa na anakutupia mbali. Kwa hiyo nilikuwa nasema ya kwamba jali sana jali sana kile Mungu ameweka ndani yako. Ujali sana kile Mungu ameweka ndani yako. Na nikasema sisimame kwa pointi moja juu wengine watasema mbona hatushike pointi. Niko naenda na gusagusa pointi ama topic karibia 4 kwa pamoja, kwa sababu hii ni live, nitakata sasa hivi. Hiyo ilikuwa moja. Nikasema ya kwamba kuna watu wanakutafuta kwa bidii, jasho zinawatoka, lakini anapokukupata anapenda akutumie tu na akutupe. Nikaenda kwa pointi ya pili ya kusema